Mahakama ya juu ya Brazil imetupilia mbali ombi la rais wa zamani wa nchi hiyo Luiz Inacio Lula da Silva la kuchelewesha hukumu yake ya miaka 12 gerezani baada ya kupatikana na hatia ya rushwa. Lula alikuwa na matumaini ya kukaa uraiani wakati mchakato wa kusikilizwa rufaa yake ukiendelea. Uamuzi huo umefikiwa baada ya majaji 6 kati ya 11 wa mahakama hiyo kulipinga ombi hilo na watano kuliunga mkono. Hii inamaanisha kuwa Lula huenda akaanza kutumikia kifungo chake cha miaka 12 gerezani hivi karibuni. Lula alipewa nafasi kubwa ya kushinda katika uchaguzi wa urais uliopangwa kufanyika mwezi Oktoba iwapo angeshiriki, lakini uamuzi wa mahakama huenda ukahitimisha harakati zake za kisiasa. Lula alikutwa na hatia baada ya uchunguzi wa muda mrefu, na kesi hiyo imewagawa wa Brazil ambao wameandamana kwenye miji mbalimbali, huku wengine wakitaka afungwe na wengine aachiwe huru, wakidai kesi yake imeendeshwa kisiasa.